Mtakatifu wa kishetani wa Mtume Paulo yule wadanganya mashetani. Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad na ndiyo Mungu mwenyewe. Mimi ni Mungu, mimi ndiye Mungu. Na Mtume Muhammad sio Mwarabu. Mtume Muhammad ni ukoo wa Ibrahimu. Ibrahimu ni Mgogo. Mimi ndiye Mungu wa ulimwengu huu, muumba mbingu na nchi. Mimi ndio Mungu niliyomleta Roho Mtakatifu Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ndiyo Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wa kishetani wa Mtume Paulo yule wadanganya mashetani. Roho Mtakatifu ni Mtume Muhammad na ndiyo Mungu mwenyewe. Mimi ni Mungu, mimi ndiye Mungu.
Wakristo, dunia imeisha, dunia imeisha, dunia imeisha.
Na Mtume Muhammad.
Kila mmoja ang'ang'anie mahali roho yake itaenda, lakini bure, dunia imeisha. Dunia imeisha. Kila mmoja ni kuchukua imani, kila mmoja ni kupiga magoti ili tujue siku za mwisho tutaenda wapi, siku za mwisho tunaelekea wapi, siku ya mwisho utapatikana ukiwa wapi. Dunia imeisha guys. Ni mwanamke mwanaume, ni mwanaume mwanamke, dunia imeisha. Mahali tumefika, tumefika ni hapo. Mahali tumefika ni afadhali tu kama ni gari nimepanda, Mungu ashukishie hapo hapo nishuke. Kama ni gari, kama ni safari tumeelekea, Mungu anishukishie hapo hapo tu, sababu dunia imeisha. Dunia imeisha. Ehe. Watu wangu, ni zile siku Mungu alikuwa anasema siku za mwisho, ni zile siku za mwisho. Sasa wanaume tutarudi kukua wanawake, wanawake tutarudi kukua wanaume, mapasta tutarudi kukua ni haieleweki. Dunia imeisha. Ni kila mtu kung'ang'ania wokovu wake, kila mtu kung'ang'ania magoti, tupige magoti kabisa, tuombe Mungu. Kama wewe hukukufia Shakahola, kuwa na bidii, kaza, kaza mwendo, Mungu akukumbuke. Inafaa tukumbuke siku za mwisho, wakati parapanda itapigwa, utakuwa wapi? Utachukuliwa ukiwa wapi? Piga magoti, omba Mungu, swali, Mungu atusaidie, Mungu aturehemu. Au watu wanafanya hizi vitu, lakini kuna wale wanafanya kisiri. Lakini sasa Wakristo na nyinyi naye mmezidi. Wakristo mmezidi. Tuende wapi? Tuingie wapi? Tuende wapi? Tuingie wapi? Si mmezidi? Hey,